Kwanza ni mkesha unaitwa Chako Lazima Kiwe Chako, ndio maana ya chako ni chako. Na namba 2 ni mkesha ambao unahusu kuvuka mwaka kabla ya kuvuka. Unajua sisi watu wa imani, watu wa kawaida duniani wanavuka ndio wanashangilia. Sisi tunashangilia hata kabla hatujavuka.
Okay.
Imani ni kushinda kabla ya kushinda, ni kufanikiwa kabla hujafanikiwa. Kwa hiyo tunavuka kabla ya kuvuka.
Sawa sawa.
Na kuvuka mwaka lazima uvuke na chako. Maana yake kuna watu wengi wana vitu vyao vimeibiwa. Katika ulimwengu wa mambo ya kiroho, maisha ya watu wengi yanaibiwa, hata nyota zinaibiwa. Watu wanavuka mwaka lakini adui ameshikilia maisha yao. Wanavuka mwaka watoto wao wameshikiliwa, wameharibiwa. Wanavuka mwaka mambo yameharibika. Sasa lazima uanze kutamka na kuvuka kwa ushindi na kuvuka na kile kitu chako.
Sahihi kabisa.
Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Farao ambaye kipindi hicho alikuwa anatesa wana wa Israeli aliwaambia muondoke, lakini tutaruhusu mtoke, mtatoka nyie watu wazima, watoto wenu mtawaacha, ng'ombe zenu mtaziacha, mali zenu mtaziacha. Musa akawaambia tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na mali zetu, tutavuka na kila kitu chetu. Kwa hiyo hii ndio maana ya chako lazima kiwe chako.
Sawa sawa.
Vuka kabla kuvuka, na chako lazima kiwe chako. Kuna watu wana vitu vyao lakini haviko mkononi mwao.
Sawa sawa.
Huu mkesha ni mkesha wa mapambano ya kurudisha chochote kilichochukuliwa katika maisha yako.
Sawa sawa.
Vingine watu wameibiwa. Unajua katika maisha ya kimwili mtu akiibiwa, mtu akiiba shati lako, unajua nani ameniibia na unaenda polisi. Lakini tunajua wazi kabisa hata mtu akioa mke, kuna majini analala na mke wa mtu. Wachawi wanaweza kalala na mke wa mtu. Utampeleka polisi wapi? Utapeleka mahakama ipi? Hii ndio mahakama yenyewe. Kwa huu mkesha kila kitu chako lazima kirejeshwe.
Sahihi.
Na tunaposimama kama watumishi wa Mungu, tunasimama kama mahakimu wa kiroho, kuwaweka watu huru, kurudisha kila kilichoibiwa, kukomboa maisha yao. Na huu ni mkesha ambao hautasahaulika.
Sawa sawa. Kwa msisitizo, mkesha huu utafanyika lini na lini na tutaanzia kwa muda gani?
Ni siku moja tu ambao ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka asubuhi, na huwa hatumalizi saa moja, saa 11 au saa 10, saa 1 wakati kumekuwa kweupe, ndipo tunawaachia watu kwamba nuru sasa imepambazuka. Chako lazima kiwe chako.
Sawa sawa.
Yeah.
Ikikupendeza, mtumishi.
Itakuzalia miba na michongoma. Mpaka leo kuna watu ardhi yao haiwazalii mambo mazuri, inazaa miba na michongoma, maumivu ya maisha. Lakini siku hiyo itakuwa ni ukombozi pia wa ardhi. Nina udongo ambao mpaka leo upo tayari unaendelea, utaombewa kuanzia leo na watauchukua siku hiyo. Kila mtu atagawiwa bure kabisa, bure kabisa. Na kila mtu nimeagiza chota udongo wako nyumbani kidogo. Na hata ukikutana na mtu anakwambia kwa nini unapeleka udongo kwenye mkutano, mwambie na wewe kwa nini unapeleka kwa waganga kienyeji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila mtu uje na udongo wako kidogo. Tutafanya ukombozi wa ardhi. Tumeona hapa watu wakikombolewa ardhi zao. Alikuwa anavuna magunia 50, ghafla baada ya upako shamba lile lile, heka zile zile, anavuna magunia 300 na ni shamba lile lile. Kwa miaka 10 amevuna magunia 50. Anavuna magunia 50.
Sawa sawa.
Lakini baada ya upako kwenye ardhi, shamba lile lile magunia 350, magunia 400. Maana yake nini? Kuna watu wanaibiwa bila kujua. Kwa hiyo chako lazima kiwe chako.
Sawa sawa.
Okay.
Basi
Mtumishi, kwanza mimi nimekuwa ni mhudhuriaji mkubwa sana wa makongamano haya na mimi naamini vitu vingi waga ni proper sana. Timu ni nzuri, lakini pia usalama ni mkubwa.
Amen. Amen.
Labda kwa sababu wewe ni mdau wa amani nchini Tanzania na mwaka unakwenda kuisha hii, labda kwamba wanasikia hapa maombi yamekaa vipi sasa, au tuambie tu rai yako kwa ufupi kwa vijana kuhusiana na swala la amani.
Kuambia amani.
Yeah.
Ulinzi wa hapa au?
Yes.
Okay.
Kwa ujumla tu.
Kwa ujumla kila kitu kiko sawa kama mnavyoona hapa. Ulinzi upo. Kutakuwa na ulinzi wa kwetu sisi wenyewe, ulinzi wa kipolisi, ulinzi kama unavyojua mikutano kama hii inahitaji ulinzi, kwa sababu kila mtu anakuja kwa ajili ya kupokea, lazima alindwe. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na ulinzi wa baraka, ulinzi kabisa, na pia vile vile kuanzia leo pia kutakuwa na ulinzi, kwa sababu hizi ni mali, vitu vimekaa hapa. Kwa hiyo ulinzi unaendelea, na ulinzi wa kwetu kama kanisa upo kama huduma, lakini pia kuna ulinzi ambao kama serikali inawajibika kulinda mkutano, na tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Na vile vile Nisijasema kitu kimoja, kutakuwa na ukombozi wa nyayo zako. Nyayo za binadamu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo miguu yako lazima ikombolewe.
Sawa
Lazima uwe na viatu vya chuma na shaba. Kwa wale wanaofuatiliaga watajua mwanadamu anaweza akakosa tai lakini hawezi kukosa kiatu. Anaweza akakosa kofia lakini akakosa, kama hapa tulipo, inawezekana yule ana kofia mwingine hana kofia, lakini kiatu kila mmoja anacho. Kwa nini? Kiatu ni ulinzi. Kama kuna kiatu katika ulimwengu wa mwili, kuna kiatu katika ulimwengu wa roho. Na kimaandiko inasema utakuwa na viatu vya chuma na shaba. Maana atakayetaka kucheza na wewe ataumia yeye.
sawa sawa.
Tunaamini baraka katika mkesha huu, na kila atakayehudhuria mkesha huu unaitwa ni usiku usiosahaulika.
Sawa sawa.
Mungu awabariki.
Sawa, swali
Watumishi tukushukuru.
Wai. Na mkesha wenyewe utaanza saa 12. Mambo yanaanza saa 2, moto umewaka mpaka asubuhi.
Sawa sawa.
nakumbuka mwaka jana tulipata burudani ya wasanii wa nyimbo za Injili kama mama yetu Rose Muhando alikuwepo hapa, na nakumbuka pia kuna msanii wa Bongo Fleva alikuja Rayvanny, kama sijakosea utanisahihisha pia.
Ndio. Yeah. Yeah.
Labda kwenye upande wa waimbaji wa nyimbo za Injili, labda utaratibu ukoje?
Waimbaji wa nyimbo za Injili wapo wengi. Tunaye Emmanuel Mgogo, tunaye Martha Mwaipaja, tunao waimbaji wengi. Hata Rose Muhando bado tunaendelea kudiscuss naye, discussion inaendelea, anaweza akawepo. Kwa waimbaji watakuwa wengi wa kumwaga, na vile vile tuelewe neema ya Mungu itakuwepo kwa ukuu sana kufungua maisha ya watu.
Shukran sana.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Wai. Na mkesha wenyewe utaanza saa 12. Mambo yanaanza saa 2, moto umewaka mpaka asubuhi.
Sawa sawa.
Nakumbuka mwaka jana tulipata burudani ya wasanii wa nyimbo za Injili kama mama yetu Rose Muhando alikuwepo hapa, na nakumbuka pia kuna msanii wa Bongo Fleva alikuja Rayvanny, kama sijakosea utanisahihisha pia.
Ndio. Yeah. Yeah.
Labda kwenye upande wa waimbaji wa nyimbo za Injili, labda utaratibu ukoje?
Waimbaji wa nyimbo za Injili wapo wengi. Tunaye Emmanuel Mgogo, tunaye Martha Mwaipaja, tunao waimbaji wengi. Hata Rose Muhando bado tunaendelea kudiscuss naye, discussion inaendelea, anaweza akawepo. Kwa waimbaji watakuwa wengi wa kumwaga, na vile vile tuelewe neema ya Mungu itakuwepo kwa ukuu sana kufungua maisha ya watu.
Shukran sana.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.